Langu ni Moses Mohamed na nimerejea tena hapa baada ya Sofia Kilumanga kutupitisha katika taarifa ya habari pamoja na mapitio yale ya kurasa za magazeti ya siku ya leo. Miongoni mwa vitu ambavyo leo hii Sofia Kilumanga ametuonesha, nirejee tena, ni kichwa cha habari kutoka katika gazeti la Majira kikisomeka kwamba TAKUKURU yazidi kunasa makada CCM kwa rushwa. Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini imeendelea kunasa makada wa Chama cha Mapinduzi wakihusishwa na masuala mazima ya rushwa. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Hali ya rushwa ikoje? Wananchi wana elimu kiasi gani kuhusiana na rushwa? Tutayatazama haya mimi pamoja naye Wilfred Mwakahabala, yeye ni mwanasheria kutoka katika taasisi ya Sikio kwa Vijana. Wilfred, habari za asubuhi.
Salama.
Tuanze kipindi chetu moja kwa moja kwa kutazama hiki ambacho nimejaribu kukisoma.
Ndio.
TAKUKURU imesema kwamba imenasa makada wa CCM kuhusiana na rushwa. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kichwa cha habari cha aina hii, wewe kama mwanasheria, kinakupa taswira gani wakati huu ambako wananchi ama nchi nzima tunaelekea katika uchaguzi mkuu?
Okay, kwanza nashukuru kuwepo pamoja nanyi asubuhi ya leo. Nije kwenye swali lako ambalo umeliuliza ni kwamba kichwa cha habari cha gazeti hilo ambacho kinaelezea juu ya namna ambavyo hii taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa nchini imekuwa ikizidi kufanya tunapoelekea katika chaguzi, inaashiria kwamba ni kwa namna gani sasa TAKUKURU kama taasisi ambayo ndio tunaweza tukasema ni kama jemedali wa kuongoza vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa nchini imejizatiti kikamilifu kwa kuonyesha kwa vitendo kwamba iko tayari sasa kupambana na kila aina ya vitendo vya rushwa ambavyo vinakuwa vikifanyika tunapoelekea katika uchaguzi.
Rushwa.
Hii ni ishara nzuri kwa sababu kwa nini nasema ni ishara nzuri? Kwa sababu hali hii ambayo tunaiona kwa sasa na hii kasi tunaweza tukasema haikuwepo, hatukutazama hali hii katika miaka ya nyuma. Ukilinganisha miaka ya nyuma na sasa, unaona kasi ya ukamataji na ufuatiliaji na umakini wa hii taasisi katika kufuatilia mienendo ya viongozi na baadhi ya watu ambao wanaonyesha nia hususan katika masuala mazima ya rushwa umekuwa ni mkubwa zaidi kulinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni ishara nzuri kiukweli.
Ni ishara nzuri.
Yeah.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa, aliwahi kuzungumza siku moja, na katika nukuu yake alisema, chagueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Watu watamsikia mwalimu mwenyewe alipokuwa akizungumza haya. Akaendelea kusema kwamba acha matarajio yako mpiga kura, tupeni mgombea ambaye atakidhi matarajio. Hapa alikuwa anakemea rushwa. Unafikiri wananchi, kwa sababu ametofautisha kati ya matarajio ya mpiga kura na matarajio ya wananchi ambao wenyewe ndio wapiga kura. Sasa wewe kama mwanasheria, kauli kama hii unaitazamaje? Kuna tofauti gani kati ya matarajio ya mpiga kura na matarajio ya wananchi kwa muktadha ambao amezungumza hayati Mwalimu Nyerere?
Okay, kwa mimi kwa jinsi ninavyoweza kuitazamia ni kwamba kauli hii inaweza ikawa na tafsiri mbili. Unapozima matarajio ya mpiga kura, kila mtu ana matarajio yake binafsi. Kuna mwingine anakuwa na matarajio kwamba kipindi cha kupiga kura mimi lengo langu kwamba niinue hali yangu ya kiuchumi, kwamba nitafanya kila namna naofanya, nichukue hela za wagombea. Inaweza ikawa ni moja ya matarajio yake binafsi, maanake hapo nazungumzia matamanio yake binafsi. Lakini kuna matamanio ya umma ambao ni wananchi. Mara nyingi matamanio ya wananchi ni kuona jamii yao na wao wakipiga hatua ya kimaendeleo, waone hospitali, waone barabara zikirekebishwa. Kuna yale manufaa ya jumla ambao wanatarajia kuyaona. Sasa hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anasisitiza ni kwamba tusiangalie matarajio ya mtu ambaye ni mpiga kura, tuangalie matamanio ya umma juu ya huyo mgombea ambaye wanataka waende kumpigia hiyo kura.
Ya mtu mmoja mmoja mpiga kura. Hebu tutazame kauli hiyo ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoitoa kwa kinywa chake. Hebu tumtazame.
Wasaidieni wananchi kudili nayo. Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza.
Ukiulizwa kwamba huyu anaweza kupinga rushwa, utoe jibu la ndio, na jibu hilo lisitoke hapa, litoke moyoni kwamba kweli huyu anaweza. Nawezaje kujua kwamba kiongozi huyu anaweza kupinga rushwa? Na jibu langu mimi liwe lina akisi nafsi yangu na sio tu kuzungumza kinywani. Mwananchi wa kawaida anawezaje kujua kwamba huyu kweli anaweza akanifaa kwenye vita ya rushwa?
Kusoma dhamira ya mtu ambaye anasema au anajinasibu kwamba yeye yupo tayari kupinga vitendo vyote vya rushwa. Cha kwanza utaanza ile shauku yake itaanza kuakisiwa kwa matendo yake, si kwa maneno. Lazima kutakuwepo na historia ya yeye kuonyesha kwamba amekuwa ni mtu wa kariba hiyo, ni mtu ambaye anapenda uadilifu, ni mtu ambaye mienendo yake inasadifu kile anachokizungumza.
Kizungumza
Kwa hiyo si kwa maneno. Mwanasiasa maneno ni eneo lake. Kwa hiyo yeye kusema tu haimaanishi ndicho anachomaanisha. Wakati mwingine anasema vile ili kutengeneza hali ya ushawishi wa wananchi kuona ni kwa namna gani yeye amejizatiti katika hilo, lakini vitendo vinazungumza zaidi kuliko maneno. Na tunapozungumzia mapambano dhidi ya rushwa si kuhusiana na maneno, kwa sababu tunapozungumzia eneo hili la kumpata kiongozi ambaye anaenda kutengeneza hatima ya wananchi kwa miaka kadhaa, mathalan kwa hapa kwetu ni miaka 5, tunamtazamia mtu ambaye hatatuletea porojo na hatataka kupata ile nafasi kupitia milango ya nyuma. Kama mtu ana dhamira ya kweli, hatatafuta milango ya nyuma. Sitahitaji kukulipa chochote ili mimi unichague, ila dhamira yako, ile shauku yangu mimi na dhamira yangu ya dhati nilionayo, ambayo wewe pia umeiamini kupitia kwa mimi hapa, kwa sababu unanijua mimi ndio mgombea, itakushawishi wewe kunichagua. Lakini sitahitaji kukupa chakula au kitu chochote chenye thamani ili kutengenezea ushawishi wewe kunichagua. Kwa hiyo unapoona aina ya kiongozi wa namna hiyo ambaye yeye anataka kutengeneza ushawishi wa kupigiwa kura au kwa kupewa dhamana hiyo ya uongozi kupitia kutoa kitu fulani, ni ishara kwamba pana tatizo.
katika namna hiyo, Mwakahabala, unadhani kwamba jamii yetu ya Watanzania ina elimu ya ufahamu wa kiasi hicho ambacho unakieleza?
Pana changamoto bado. Pana changamoto japokuwa licha ya taasisi ya TAKUKURU imekuwa ikijitahidi pia katika kutoa elimu, lakini pia na sisi kama shirika la Sikio kwa Vijana tumekuwa na hiyo kawaida ya kutoa elimu hususan kwa vijana katika kutengeneza ushawishi wa wao kuongeza nguvu katika vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa. Lakini katika maeneo mengi ambayo tumekuwa tukifanya hii miradi yetu ya kuhusiana na juu ya mapambano dhidi ya rushwa, bado tatizo la uelewa wa Watanzania bado ni kubwa.
Bado ni kubwa.
Watu wengi hawaelewi. Mathalan, sisi tumejikita zaidi kwa vijana kwa sababu ndo eneo ndo tunazungumza kwamba dunia sasa hivi ni ya vijana kwa sasa hivi. Kwa ni eneo ambalo tumejikita sana. Watu wengi, vijana wengi ambao tumekuwa tukiwepo katika mijadala ambayo tumekuwa tukiandaa, watu wengi wanaelewa kwamba unapozungumzia rushwa katika chaguzi, watu wengi huamini kwamba pengine ni ile tu kutoa fedha pekee. Walio wengi ndo hufikiri hivyo. Lakini ukipitia ile sheria ya makosa ya rushwa katika chaguzi ya mwaka 1985, kuna makosa mengi yameainishwa, lakini na ambayo ukiangalia katika uhalisia kwa namna ninavyoishi, watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo vitendo. Mathalan, kuna maeneo matatu ambayo sheria ile imezungumza ambayo hayo ukifanya unahesabika umefanya makosa ya rushwa katika chaguzi. Mathalan, kuna kosa la hongo ambalo hii inahusisha kutoa kitu chochote chenye thamani, inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa chakula, inaweza ikawa mavazi, kitu chochote chenye thamani kwa mtu ili kumtengenezea ushawishi aidha ya kupata uteuzi ama Kutengeneza mazingira ya ushawishi kwa mpiga kura kumpigia kura kiongozi husika, na imeainisha pale mpaka adhabu ambayo ukipatikana unatenda kosa namna hiyo unapata adhabu hiyo ya.
Adhabu yake.
Lakini kuna kosa lingine, kuna kosa la kukirimu.
Kirimu.
Ya, kosa la kukirimu inakuwepo, kuna mtu anaweza akawa na, inapotokea mtu anakuwa anataka kulipia mathalan baadhi ya watu huduma fulani kwa watu ili kutengeneza ushawishi ya wale watu kumpigia kura, hilo pia ni kosa kisheria.
Huduma fulani.
Lakini kuna kosa lingine ambapo inapotokea mtu yoyote anatengeneza mazingira ya kumshawishi mtu kujiondoa kwenye kugombea nafasi ya fulani ya uongozi wa kisiasa, hilo pia ni kosa. Kwa hiyo unaweza kuona katika mazingira hayo, katika hayo maeneo, watu wengi wamejikita sana uelewa wao mkubwa juu ya masuala ya rushwa, wanaamini ni katika eneo la hongo tu, kwamba mtu anapokupa fedha hivyo hilo tu, lakini wengi hawaelewi kwenye ishu masuala ya kukirimu na masuala ya kumshawishi mtu mwingine kujiondoa. Wengi bado eneo hilo bado uelewa bado hujawa sawa sawa.
Mwakahabala, umezungumzia kukirimu na umetoa mfano wake. Ni wakati gani ninaweza kama mwananchi, ni wakati gani ninaweza kutambua kwamba hiki ninachopewa ni rushwa ya uchaguzi, hiki ninachopewa ni ubinadamu wa huyu kiongozi kwangu mimi? Yawezekana kiongozi huyu huyu akatusaidia sisi kwa pesa yake ya mkononi kujenga nyumba zetu sisi wananchi kadhaa, kupata huduma fulani, lakini wakati huo huo kiongozi huyu huyu huenda akatumia pesa kutoka serikalini ambayo imetengwa kutoa huduma ile ile. Nataka kufahamu hasa kipindi gani. Uchaguzi ni mwezi Oktoba kwa mfano, huyu ametusaidia sisi mwezi Januari, huyu ametusaidia sisi mwezi Septemba, huyu ametusaidia sisi mwezi Juni, huyu ametusaidia sisi miaka miwili nyuma. Ni wakati gani naweza kujua kwamba huu sasa ni ushawishi kwa sababu ya yeye kutaka kuchaguliwa tena?
Kujua dhamira ya huyo mtu juu ya hicho kitu anachokitoa kwa wakati huo ni rahisi sana. Kama mtu amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusaidia jamii yake, hususan kwenye hicho kitu ambacho anakitoa kwa wakati huo, tunaamini kama ni kiongozi madhubuti, ni kiongozi ambaye anajali watu wake, hicho kitu hatakuwa ameanza kutoa kwa wakati huo au kwa kipindi hicho, kwa sababu haiwezekani kuanza kusema kwamba natoa mikopo isiyokuwa na riba ya kutoka kwangu binafsi kipindi hiki, kwa mfano mathalan miezi hii, kwamba jamani, mimi katika kusaidia jamii nimeanzisha mikopo ambayo haitakuwa sijui kwa wanawake, ambayo haitakuwa na riba yoyote, achilia ile ya kiserikali ya kutoka halmashauri, nazungumzia yeye mwenyewe binafsi.
Mwenyewe binafsi kutoka katika mfuko wake.
Au akaanza kutoa zawadi, jamani, mimi wengine wanatumia sana maeneo ya mikusanyiko, hata kwenye maeneo ya kidini, natoa milioni hizi kipindi kama hiki, lakini huko nyuma hajawahi kuwa na historia ya hicho kitu aweza kusaidia jamii hiyo kwa wakati huo.
Hakuwa
Hapo inaanza kuleta maswali kwamba ni kweli hichi anachokitoa ni dhamira yake ya dhati ya kusaidia? Na ndio hapo sheria inapoingia kwamba endapo mtu ataanza kutoa aidha zawadi, mikopo au kitu chochote ambacho kitakuwa kinatengeneza, hasa tunapoelekea katika uchaguzi, ambacho hakijawahi kutolewa huko nyuma na huyo mtu, hilo pia linaweza likahesabika kama kosa la rushwa. Lakini umeuliza pia wananchi wanawezaje kujua na kutofautisha kwamba je, hii ninachopokea inaweza kuwa ni kosa la rushwa au kuna namna tatu au kuna mazingira ambayo yanaweza akakuonyesha kwamba hicho ambacho utachokifanya kwa wakati huo kinaweza kuhesabika kwamba mathalan utapopokea zawadi yoyote, iwe fedha au kitu chochote ambacho ni thamani, ambacho kitakuwa kinaonyesha kama shukrani kutoka kwa yule aliyekuwa mgombea, kuonyesha shukrani kwako wewe kwa kumpigia kura, hiyo ulichokuwa unapokea, hicho utachokuwa unakipokea na hicho kitachokuwa kinatolewa kitahesabika ni rushwa.
ni kosa ni rushwa
Hapo nazungumzia mazingira baada ya uchaguzi.
baada ya uchaguzi.
Lakini katika uchaguzi inapotokea mtu awe mgombea anakupa kitu fulani sawa sawa, au anakukirimu kwenye huduma fulani fulani katika kipindi cha uchaguzi kwa wakati huo, Hicho pia kitahesabika kwamba ni Yes, kwa sababu kinachohitajika kwa kipindi hicho ni kunadi sera, sio utoaji wa vitu.
Uchaguzi rushwa.
Ni kunadi sera.
Sera
Hicho ndio kinachohitajika. Lakini pia kabla ya uchaguzi, inapotokea mtu anapokea kitu chochote chenye thamani ambacho kitakuwa na mlengo wa kutengeneza ushawishi ya yeye huyo mgombea kupata uteuzi, na huyo mtu akapokea, kwa anayetoa na anayepokea wote wanakuwa wanafanya kosa Na wote wanapata adhabu.
moja. Asante sana Mwakahabala. Kwa hivi sasa tunaelekea kule jijini Dodoma, tunaenda kuungana na Joyce Mwakalinga. Yeye atakuwa yuko pale na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Sostenes Kibwengo, na watakuwa wakitazama hili suala zima la rushwa. TAKUKURU yenyewe inafanya nini, jitihada zipi zinazoendelea na mambo kadha wa kadha kuhusiana na rushwa. Joyce Mwakalinga, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema kabisa Moses. Dodoma tumeamka vizuri kabisa na tayari tumerejea ama tumefika katika maeneo yetu kwa ajili ya kuendelea na shughuli mbalimbali, si kwangu tu, lakini hata wakazi wa Dodoma tayari sasa hivi asilimia kubwa waendelee na shughuli zao.
Nashukuru sana Joyce, natumai uko hapo naye Sostenes Kibwengo ambaye ni mkuu wa TAKUKURU mkoa huo. Mimi niwaachieni ukumbi kwa ajili ya mazungumzo, nasi tutakuwa tukifuatilia mjadala wenu.
Na Moses. Shukrani, shukrani sana. Ni kweli tayari niko naye hapa mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Sostenes Kibwengo, ambaye tutakuwa tukizungumza naye leo hii kuhusiana na masuala mazima ya ushughulikiaji wa masuala hayo ya rushwa hususan katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu. Basi mtazamaji, kwa wakati huu ninakukaribisha sana kwa upande wa Dodoma ili uendelee kuwa pamoja nasi kuanzia hapa mpaka pale tutakapoishia. Jina langu ni Joyce Mwakalinga ambaye tutakuwa pamoja siku ya leo tukiangazia masuala mazima ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Karibu sana katika Morning Trumpet.
Nashukuru sana, asante sana kwa nafasi hii.
Shukrani sana. Basi mtazamaji, huyu ndiye ambaye tutakuwa naye siku ya leo tukitizama masuala mazima ya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Tunafahamu yako mengi ambayo yamekusha zungumzwa. Hata mkurugenzi wa TAKUKURU alizungumza siku fulani akilenga kwa maana ya nchi nzima namna gani wanashughulikia masuala hayo ya rushwa. Lakini kwa kutizama mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya nchi, ni mji wa serikali. Yapo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini ni mji ambao unabeba sehemu kubwa sana ya Tanzania, nikimaanisha kwamba hata wagombea pia, pamoja na kwamba ni nchi nzima wapo huko, lakini mambo mengi yatakuwa yakifanyika hapa jijini Dodoma. Kwa hiyo basi, kwa uzito wake na kwa ukubwa wake, bado mkoa wa Dodoma una haja ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kwa namna gani hasa ambavyo wamejikita katika swala hilo la rushwa. Naam, Kibwengo, labda tuanzie hapo. Yapo mengi ambayo yanafanyika, lakini tutake kufahamu kwanza, ninyi kama TAKUKURU mkoa wa Dodoma mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnashughulika na vitendo vya rushwa hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu?
Nashukuru sana na asante kwa fursa hii ya Azam ya kuweza kuongea na Wanadodoma na of course wote ambao wanatuangalia. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imejipanga kuhakikisha kwamba mapambano ya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi yanafanikiwa, na ni rai yetu na tungefurahi sana kwamba vitendo vya rushwa kuelekea katika uchaguzi visiwepo, lakini kama vitakuwepo sasa, hii ni fursa nzuri ambayo tumeipata ya kuwaambia kwamba kitu gani ambacho tumejipanga kukifanya. Lakini kabla ya hapo, naomba nitumie fursa hii kueleza jinsi gani TAKUKURU inafanya kazi. Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo inatupa mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tunazuia namna gani? Kuzuia ni kwa kuelimisha wananchi wote, makundi mbalimbali. Na katika swala hili la rushwa katika uchaguzi tunaelimisha na wale ambao wanahusika na mchakato mzima pamoja na wanasiasa. Sasa tunawaelimisha wananchi ili nao wawe mstari wa mbele, wafahamu rushwa ni nini, madhara ya rushwa ni nini, na zaidi wafahamu wajibu wao katika kushiriki katika vita dhidi ya rushwa. Vile vile katika kuzuia tunachambua mifumo mbalimbali ya utendaji.
Na utoaji huduma wa idara mbalimbali za umma na binafsi. Na katika kuchambua huko tuna wajibu wetu ni kubaini mianya ya rushwa na kukaa na hawa na hizi taasisi wadau ili kukubaliana jinsi gani tunaweza kuziba mianya hiyo ya rushwa. Katika swala hili la rushwa kuelekea katika uchaguzi, maana yake ni kwamba tunaangalia hata mifumo ya utendaji ya vyama vya siasa ambavyo ndio vinazalisha wagombea. Na pale tunapoona kwamba kuna mianya katika mifumo yao, waga tunakaa nao, tunashauriana, tunawaambia wafanye kitu gani ili kuziba mianya hiyo. Vile vile tunatembelea, tunakagua miradi ya maendeleo, na ili ni kuhakikisha kwamba ile dhana ya maendeleo inafikiwa, kuhakikisha kwamba thamani halisi ya miradi inafikiwa. Kwa upande wa kupambana, tunapokea malalamiko kwa njia mbalimbali. Zipo njia mbalimbali tunapokea malalamiko na tuna taarifa hizo tunazifanyia kazi, tunazichambua. Zile ambazo zinahusiana na vitendo vya rushwa tunaendelea nazo. Zile ambazo hazihusiani na vitendo vya rushwa tunapeleka taasisi ambazo zinahusika ili wazishughulikie. Kwa zile za vitendo vya rushwa, tunachofanya ni kwamba tunachambua, tukipata ushahidi kulingana na sheria tunaenda tunawafikisha wahusika mahakamani, na mahakama inapotia hatiani vile vile tunaendelea kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba mali ambazo wazipata wazichuma kwa vitendo vya rushwa zinarejeshwa serikalini. Kwa hiyo kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, hayo ni majukumu ya TAKUKURU. Lakini wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuondoa rushwa na vile vile tunahakikisha kwamba kunakuwa na utawala bora. Sasa nikirudi kwenye swali lako ambalo ni swali muhimu sana kwa kipindi hichi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, na bila kuathiri maelekezo ambayo yametolewa na mkurugenzi wetu mkuu wa TAKUKURU. Sisi hapa mkoa wa Dodoma tunaendelea, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Tumeendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali ili wananchi wafahamu nini madhara ya rushwa, nini umuhimu wa kura yao, nini thamani ya kura yao, ili wanapokutana na vitendo hivi wawe wa kwanza kuvikataa, wawe wa kwanza kutupa taarifa sisi au kutoa taarifa kwenye mamlaka nyingine, hata kwenye vyama vya siasa ambavyo hao wagombea au watiania wanatoka. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumelifanya na tutaendelea kulifanya katika kipindi chote hichi. Lakini pia tuna shirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa mkoani Dodoma kuhakikisha kwamba tunajipanga kuzuia vitendo vyovyote vya rushwa katika uchaguzi ambavyo vinatokea au vinaweza vikatokea huko mbeleni. Kwa hiyo hili ni swala la wote. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama viko tayari kuhakikisha kwamba vinashirikiana kukabiliana na matatizo yote ya rushwa kwenye kipindi hichi cha uchaguzi. Lakini tuna mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji NACSAP. Ule mkakati unataka taasisi zote sasa ni pamoja na vyama vya siasa kuhakikisha kwamba zinaweka mifumo thabiti ya kuondokana au ya kuzuia vitendo vya rushwa au ya kukabiliana na vitendo vya rushwa kwenye utendaji kazi wa taasisi hizo. Sasa tunashirikiana na vyama vya siasa na kwa sababu tunajua nao wameweka mifumo yao. Njia mojawapo ni sisi kushirikiana nao, na pale ambapo tunapata taarifa ambayo inaweza kuwa sio taarifa ambayo zinaweza zikatuwezesha kwenda labda mahakamani, tunakuwa tunashirikiana nao na wao tunaamini kwamba watazitumia wakati wa kuchagua au kuteua watu, ili sasa wale watu ambao tayari kuna ushahidi kwamba walikuwa wamejihusisha na vitendo hivi wasipate nafasi za kuteuliwa.
Naam, labda mkuu, pamoja na yote ambayo umeyazungumza, tayari kuna baadhi ya watu pengine wamekwisha anza kama vile kujitokeza tokeza hivi, japo sio rasmi, lakini wanataka ama wameshaonekana kwamba wanataka kuwania nafasi fulani. Ninyi kama TAKUKURU pengine kuna viashiria vyovyote ambavyo mmevibaini mpaka sasa hivi pengine vinaonyesha huenda kukawa na uwepo wa vitendo hivi vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu?
Ni sahihi kabisa kwamba wapo bahati mbaya baadhi ya watu ambao hawaamini kwamba wanaweza wakashinda nafasi mbalimbali ambazo wanazikusudia kuzigombea bila kutumia ushawishi wa kirushwa, ambalo ni kwa kweli ni jambo ambalo sio zuri kabisa, kwa sababu kama wewe unajiamini, kama wewe ni mwadilifu, kama wewe una sifa, basi huna haja ya kujihusisha kabisa na vitendo vya rushwa. Ni kweli kuna viashiria ambavyo tayari tumeanza kuviona. Vitendo vya kiushawishi kwa njia moja au nyingine. Unakuta watu wanajaribu kuwatafuta hawa kwa sababu tayari watu ambao watahusika kupiga kura wananchi wanajulikana. Kwa hiyo katika ngazi ya uteuzi katika vyama kuna watu ambao tayari wanajua nani ambaye atapiga kura. Kwa hiyo wameanza kuwafuata hawa watu na kuanza kuwahilibu kwa vizawadi zawadi au manufaa mbalimbali, ambayo haya manufaa yote yanakuwa na lengo la kuwashawishi. Unapofika muda sasa jina la Sosthenes Kibwengo linatokea, anajua huyu bwana hapa siku za nyuma karibuni alinipa kitu fulani, sasa ili nimchague. Kwa hivi vitendo vipo na tumeshaanza na vingine tumevizuia. Kwa sababu sisi ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Vingine tulipata taarifa kabla havijatokea, tukavizuia, tukahakikisha kwamba vitokei. Lakini vile ambavyo vimekuwa vinatokea, kuna ambavyo uchunguzi zake ambao ziko katika taarifa za awali sana, nisingependa kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu swala hilo, tunaendelea nazo. Lakini njia nyingine ambayo tunafanya kwa wale ambao tayari tuna taarifa ambazo sio moja kwa moja, lakini tumejiridhisha, basi tunaviandikia vyama husika kwamba mtu fulani, mtu fulani na mtu fulani amefanya hiki na hiki na hiki, na vyama hivi, na ninaamini kwa vile vyama makini vitachukua hatua. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wote watiania, wote ambao wanataka kugombea, jamani, msijiharibie sasa hivi. Unaweza ukawa na nafasi nzuri kabisa ya kuchaguliwa au ya kuteuliwa na chama chako, alafu uende ukachaguliwa na wananchi. Usijaribie kwa kufanya vitendo ambavyo unaweza ukafikiria unajitengenezea, kumbe unajiharibia. Kwa kufanya hivyo, sisi na vyombo vingine tunaona, tunapoona tunakitaarifu chama chako na vyama makini, nina uhakika haviwezi kupitisha watu ambao tayari wameonekana wanaanza kukiuka sio tu kanuni na sheria za nchi, bali wanaanza kukiuka hata kanuni na sheria au na maadili ya vyama vyao wenyewe.
Naam, Kibwengo, pamoja na kubaini pengine hivyo viashiria na hatua ambazo mnaendelea kuzichukua, lakini ni adhabu gani ambazo zitamhusu moja kwa moja huyu mtoa rushwa na mpokea rushwa, kwa sababu wote ni wanahusika katika sheria hizo ama adhabu hizo?
Nakushukuru, na ningependa kweli kuwakumbusha Wanadodoma kwamba mtoa rushwa ni mkosaji, ni kosa la jinai kulingana na sheria za nchi hii. Lakini tumezoea mara nyingi kwamba mpokeaji rushwa ni mara nyingi tunafikiria kwamba labda huyu hana kosa. Niwakumbushe wananchi wa Dodoma kwamba hata wewe ambaye unakubali kupokea manufaa yoyote kutoka kwa mpambe au mgombea au mgombea mwenyewe au chama chake au kutoka kwa sasa hivi kwa sababu bado hatuna wagombea moja kwa moja, kutoka kwa huyu mtiania, sasa unaingia katika makosa ya kupokea kosa la hongo, na adhabu yake kulingana na sheria ni kwamba unaweza ukafungwa au ukatozwa faini. Na wananchi wasifikirie kwamba hawa tu wagombea ndio ambao watafikishwa mahakamani. Tutakapopata ushahidi tutawafikisha wote. Ndio maana ni wajibu wao wananchi kuhakikisha kwanza, moja, wanakataa kuhusika katika vitendo hivyo, na pili, wanashiriki kivitendo kwa kutupa taarifa ili sisi tuweze kufanya kazi zetu. Ni vyema watambue kwamba mwisho wa siku watakapotiwa hatiani na mahakama, hata hawa wananchi ambao ni wapokeaji watajikuta kwamba aidha wanafungwa au wanatozwa faini.
Nakushukuru sana mtazamaji. Kipindi ni Morning Trumpet ya Azam TV, hapa tukizungumza na Sosthenes Kibwengo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Mimi ni Joyce Mwakalinga, tunaendelea kuzungumza mawili matatu ili kuweza kukufahamisha wewe mtazamaji. Na pengine Kibwengo, kuna swala moja ambalo pengine huenda likawa linajitokeza ama likajitokeza. Kuna baadhi ya watu ama mtu akahitaji labda kutoa tu labda ni zawadi, naweza nikasema kwamba ninyi watu ambao tumekuwa tukifanya mambo mengi tukishirikiana katika shughuli mbalimbali na mmeniwezesha mpaka siku ya leo nimefika hapa nilipo. Inawezekana labda ana mpango wa kugombea tena wakati mwingine, lakini anaweza akawa anataka kutoa zawadi tu kwa maana ya kuwashukuru labda kama ni wananchi au ni mwananchi mmoja. Tofauti zake ni nini? Kwamba itajulikanaje kwamba hapa anatoa rushwa na hapa anatoa zawadi?
Ni swali zuri sana mtangazaji, na Ni vyema wananchi kipindi hichi tuwe makini sana kwa sababu kwa kweli taratibu au mipango ya maendeleo yetu au misaada katika maendeleo yetu inaendelea, sababu uchaguzi hausimamishi mambo mengine ya maendeleo, hayo mambo yanaendelea. Sasa swala jinsi gani hizo zawadi zinatolewa? Kwa mfano taratibu, mwanachama anapotaka kutoa zawadi anapaswa labda kuenda kwa uongozi wa chama kile, labda wilaya, ngazi ya wilaya au mkoa, na wale wanakubaliana njia sahihi ya ile zawadi kutolewa. Sio mtiania anatoa kwa njia ambayo sasa unaenda labda kwa wapiga kura moja kwa moja, alafu unatoa zawadi kwa mtu mmoja mmoja, lakini zinatolewa zawadi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Unapotoa zawadi kwa ajili labda ya kuimarisha vyama, unaona ni swala ambalo hilo linaeleweka. Utaratibu tu ni kwamba hii swala lifanyike kulingana na taratibu labda za ndani za vyama au taratibu za nchi. Hata kama sasa hutaki kupitia kwenye vyama, unaweza kupitia serikali. Kuna uongozi wa serikali kutoka kwenye ngazi za chini kabisa kule kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, unaweza kuwashirikisha wale na zawadi hizo au misaada hiyo ya maendeleo ikatolewa. Ni vyema tuweze kutofautisha na ile zawadi ambayo inatolewa, ambayo inataka ionekane kama zawadi lakini kwamba ni kishawishi. Sasa tunaangalia viashiria kwamba hii zawadi inatolewa kwa kundi maalum ambalo tu hili kundi ni la wapiga kura. Kwa mfano, wewe ni kiongozi, ni diwani. Wewe unapokuwa diwani manake au muda wako umeisha, wewe ulikuwa ni diwani wa wananchi wote wa pale. Unaona? Sasa unapoenda kutoa zawadi kwa kundi fulani tu dogo ambalo labda hilo kundi litahusika kwa njia moja au nyingine kwenye uteuzi wako wewe, kama unataka kurudi tena kugombea, kutumia haki yako ya kidemokrasia kuchaguliwa tena, inatia shaka. Ndio maana sasa ni vyema ufuate taratibu labda za chama au kwa njia ya serikali, ili zawadi ile isiwe sasa na vile viashiria kwamba ni rushwa. Lakini hatuwezi kukataza wala kufanya watu wanaotaka kusaidia juhudi za kimaendeleo ili wasifanye hivyo, sababu uchaguzi upo na utapita, lakini maendeleo yetu hayawezi yakasimama kwa miezi yote hii. Huu ni mwezi wa 7, tuseme mpaka mwezi wa 11, shughuli za kimaendeleo hapa katikati zisiendelee, sio, nadhani sio swala sahihi. Sisi tutaangalia viashiria vyetu ili kosa la rushwa liwe limetimilika. Lazima tupate ushahidi kwamba kitu chote chenye manufaa, sasa inaweza ikawa ni zawadi au nini, kinatolewa kwa mtu ambaye ana mamlaka ya kuja kufanya maamuzi fulani, na kinatolewa kama kishawishi. Sasa tukipata ushahidi huo, sasa zawadi yako itabadilika kuwa ni kitendo cha rushwa na utajikuta unaingia matatani.
Shukrani sana Sostenes Kibwengo, lakini labda tujaribu kuangalia pia kwa upande wa suala la rushwa ya ngono. Tunajua kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine imekuwa ikijitokeza, pengine vipi kwa upande wa harakati hii za kuelekea uchaguzi, kwa sababu unakuta labda kuna wakati mwingine inaweza kujitokeza pamoja na kwamba ni kura zinapigwa, lakini labda kabla ya uchaguzi kuna mtu ambaye anakuwa labda ndiye kiongozi labda mkuu, baada ya mambo ya uteuzi na nini, labda hata ndani ya vyama kuna huyu ambaye labda anaonekana yeye ndio mtu wa mwisho anayeweza kupitisha na kuandika na kila kitu na nini. Vipi swala la rushwa ya ngono katika maeneo hayo na hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu, mmelitizamaje?
Nakushukuru sana. Na katika ule utaratibu ambao nimesema NACSAP imejaribu kuelekeza taasisi mbalimbali kujiwekea, ni vyema pale ambapo maamuzi mazito yachukuliwe angalau na kamati ya watu kadhaa kuliko pale ambapo maamuzi mazito ya mwisho yanakuwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuzuia na kuondokana na mianya ya rushwa, kwa maana kwamba uwajibikaji unaongezeka mnapokuwa katika kundi la mnafanya maamuzi kundi la zaidi ya mtu mmoja. Lakini swali lako ni muhimu sana, na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu na hata kabla wakati wa uchaguzi, swala la rushwa ngono ni swala ambalo TAKUKURU imekuwa imevalia njuga sana sasa hivi, kwa sababu ni kitendo ambacho kinadhalilisha utu wa yule mhanga ambaye mara nyingi sio siri anakuwa ni mwanamke. Sasa kuelekea katika uchaguzi mkuu, Kuna wanawake ambao nao wanadhamiria kugombea nafasi mbalimbali, na serikali yetu imekuwa mara nyingi ikiwahamasisha wajitokeze kushiriki katika kupata nafasi mbalimbali za uongozi. Sasa iwapo tutakuwa na watu ambao watataka kutumia mamlaka yao kutaka manufaa ya kingono, ndipo wawape haki hawa ili waweze labda kuteuliwa kugombea au ili waweze kuwachagua watapokuwa wameteuliwa na vyama vyao. Hili ni tatizo ambalo lazima liangaliwe, na sisi tunashirikiana na vyama kwa njia moja au nyingine, lakini zaidi tunawahamasisha hawa sasa wanawake. Nasema wanawake sababu mara nyingi ni wao, lakini hata ni mwanaume kama naye ameomba rushwa ya ngono, tunawahamasisha kuvunja ukimya na kutupa taarifa. Wanaweza wakatoa taarifa kwetu, wanaweza wakatoa taarifa kwenye uongozi wa vyama vyao, na uhakika hatua zitachukuliwa. Sio jambo la kunyamaza. Lakini vile vile kama kuna wachache ambao nao wanaamua kutumia sasa hiyo rushwa ya ngono ili waweze kupenya, ili waweze kufanikiwa, waweze kuteuliwa, ni wakati sasa wa kuwakumbusha kwamba wote tunaweza kutumia njia ambazo ziko sahihi ili tuweze kufanikiwa, na tuachane na tabia hiyo, maana baada ya hiyo tabia inaendelea endelea itajenga mazoea, afu utaona ni jambo la kawaida. Na ukishaona ni jambo la kawaida, kesho kesho kutwa wewe unapokuwa kiongozi huwezi kusaidia mtu ambaye anakutana na tatizo la rushwa ya ngono.
Nakushukuru sana Sosthenes Kibwengo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma. Tunaelekea ukingoni kabisa, naona muda umetutupa mkono kama dakika moja hivi na sekunde kadhaa. Hebu uwaeleze neno lolote sasa, angalau utoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, kwa sababu najua kabisa kipindi hiki kutakuwa na purukushani. Kuna hawa wagombea ambao wameambiwa waanze kujipitisha pitisha, lakini si kuanza kuongea ama kujitangaza rasmi. Kama utakumbuka hapo juzi katibu mkuu alizungumza kwa hawa wanaowatiania wa Chama cha Mapinduzi, wameambiwa waanze kujipitisha pitisha na si kuzungumza rasmi. Pengine katika hilo sasa, yeyote ambaye atakayejitokeza na kuonyesha labda kitendo chochote ambacho kitaashiria anataka kuanza kujitengenezea mazingira fulani, labda katika hilo hebu tuzungumze kwa mara ya mwisho hapa kama dakika moja hivi, kwa sababu muda umetutupa mkono. Kama TAKUKURU, kipi hasa ambacho mnakifanya?
Nakushukuru sana, na labda tu niweze kutoa ufafanuzi kidogo hapo kuhusiana na vita dhidi ya rushwa. Wakati anasema swala hilo alikumbusha kwamba wazingatie maadili, wazingatie kanuni, wasivunje taratibu za chama pamoja na taratibu za nchi. Kwa hilo ni swala ambalo ni muhimu sana. Sasa wito wangu kwa Wanadodoma ni kwamba na wengine ambao watakuja kwenye mkoa wetu wa Dodoma ni kwamba TAKUKURU imejipanga vizuri. Wasitarajie kwamba watakuja kufanya vitendo vya rushwa vinahusiana na uchaguzi hapa kwetu Dodoma. Tutawakamata, na tukikukamata tutakupotezea muda wako, kwa sababu baadaye ya kwamba kwenda kupiga kampeni kama sasa wewe ni mgombea, utajikuta kwamba unaanza kuhangaika na vyombo vya dola na kupelekwa mahakamani. Lakini Wanadodoma, uchaguzi ni fursa muhimu sana, inakuja mara moja kila baada ya miaka 5. Basi tambua thamani ya kura yako. Kura yako ni maendeleo yako, ni maendeleo ndani ya miaka 5. Kura yako ndio itakuletea viongozi mahiri ambao watatumia rasilimali zetu kuhakikisha kwamba hawajinufaishi wao binafsi, bali wanatupa huduma mbalimbali, wanasaidia miundombinu zetu, wanasimamia miradi ya maendeleo, wanahakikisha kwamba kunakuwa na haki. Kwa hiyo kura ina thamani sana. Basi tusihadaike na haya manufaa ya muda mfupi. Tusihadaike na vinywaji, tusihadaike na chakula na t-shirt hizi. Sio vitu vya kutuhadaa. Tuangalie mbele, tuangalie maendeleo ya mkoa wetu. Hapa ndio makao makuu. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na viongozi ambao wanaichukia rushwa kwa vitendo vyao. Na mtu ambaye anaichukia rushwa ni yule ambaye hawezi kuingia madarakani kwa kutumia rushwa. Basi huu sio wakati wa mavuno. Baadhi ya wananchi wenzangu wa mkoa wa Dodoma wanachukulia kipindi cha uchaguzi kama ni wakati wa mavuno. Sio. Huu ni wakati wa kukaa chini, kutafakari kwamba ni nani na ana sifa zipi za kuweza kutuondoa katika mambo ambayo tunataka tuende mbele, ambaye ataweza kuhakikisha kwamba maendeleo yetu yanapatikana kwa wakati na kwa kutumia rasilimali ambazo tunazo, na sio mtu ambaye ataingia madarakani kwa ajili ya kujinufaisha yeye na kurudisha fedha ambazo alitumia kutuhonga wakati anaingia madarakani.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana mtazamaji. Ni Sostenes Kibwengo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, ambaye tumekuwa tukizungumza naye mawili matatu kuhusiana na rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Basi mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye tumekuwa pamoja mwanzo mpaka wakati huu ambapo tunahitimisha kwa upande wa Dodoma. Wakati huu nakurudisha kwa wenzangu kwa ajili ya kuendelea na Morning Trumpet ya Azam TV. Jina langu ni Joyce Mwakalinga, kwa niaba ya mwenzangu Allen Silveri, asante sana.
Shukrani sana Joyce Mwakalinga pamoja naye Allen Silveri kwa kile ambacho mlikuwa mkijadiliana naye Sostenes Kibwengo, mkuu wa TAKUKURU pale mkoani Dodoma. Moja kati ya vitu ambavyo sasa nitavigeuza na kumuuliza mwanasheria tuliye naye hapa ni suala zima la utoaji wa taarifa. Kibwengo amezungumza wakati alipokuwa akimjibu Joyce Mwakalinga kwamba wao kama TAKUKURU wameweka namna ambayo wanachama wa vyama vya siasa lakini pia wananchi wa kawaida waweze kutoa taarifa kwa TAKUKURU pindi wanapoona viashiria vya rushwa. Nitakuwa na maswali mengine tena kwake mwanasheria wetu tuliye naye hapa studioni, lakini kwa sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi, na tukirejea tutakwenda kutazama maoni ya wananchi kutoka jijini Mwanza. Kisha mwanasheria wetu atatuhitimishia haya yote kwa kutujibu maswali kadha wa kadha. Mimi ni Moses Mohamed na hii ni Morning Trumpet. Ni Moses Mohamed na karibu tena katika Morning Trumpet ya UTV. Hapa studioni niko naye mwanasheria huyu Mwakahabala. Yeye anatoka katika taasisi ya Sikio kwa Vijana. Tumetoka kutazama kule mkoani Dodoma ambako Joyce Mwakalinga alikuwa akizungumza na mkuu wa TAKUKURU mkoani kule Sostenes Kibwengo. Na sasa hivi tutaelekea mkoani Mwanza pia kusikia maoni ya wananchi. Lakini hebu turudi hapa studioni nizungumze na Mwakahabala japo swali moja. Mwakahabala, tumemsikiliza Kibwengo namna alivyokuwa akitoa ufafanuzi wake. Kuna jambo ambalo nilikuwa natamani utufafanulie kisheria. Mtoa rushwa na mpokea rushwa hawa wote wanakosa moja, lakini yawezekana kuna mazingira akawepo mtu wa tatu, facilitator ama mfanikishaji wa huu utoaji wa hii rushwa. Yeye huenda asiwe ananufaika chochote, anatumwa na mtoaji rushwa atafute watu wa kupokea rushwa ama watu ambao wana mahitaji fulani, bila yeye kufahamu kwamba lengo hasa ni hawa watu kwenda kupewa rushwa. Mtoa rushwa anakwenda anakutana na wale watu, kisha yeye anafanya jambo lake la kutoa rushwa. Huyu aliye facilitate, aliyewezesha mtoa rushwa na mpokea rushwa kukutana na kulifanya hili jambo, yeye sheria inamtazamaje?
Okay. Sheria imeweka bayana. Yaani hiyo ni jambo ambalo liko wazi. Sheria ya makosa ya rushwa katika chaguzi ya mwaka 85, sheria namba 1 yenyewe imeweka wazi kwamba mathalan kwenye eneo kama la hongo, nasema either iwe mgombea au wakala wake, sawa sawa, au mtu mwingine ambaye ataenda kwa niaba yake atafanya jambo fulani ambayo itaashiria kitendo cha rushwa, amefanya kosa la rushwa.
Ndio.
Sijui hapo umeelewa.
Amefanya jambo fulani la kuashiria kitendo cha rushwa.
Mathalan ametoa hongo, yani ametoa hongo ya kitu fulani kwa mtu fulani ili kutengeneza ushawishi wa mgombea wake.
Ndio.
Sasa apate nini? Apigiwe kura.
Piga kura la rushwa.
Anakuwa amefanya kosa nini? La rushwa. Kwa hiyo sheria imeweka bayana, sio kwamba atakuwa ametolewa kwenye hicho kipengele. Na wakati mwingine huyu mtu wakati, tunasema mtu kati, na mara nyingi wanasiasa wamekuwa wakiwatumia sana.
Naam.
Yeye anakuwa yuko mbali, ila anatanguliza watu fulani, yeye sura yake inaonekana mbali.
Naam. Watu.
Na wakati mwingine hawa watu wakati na wamekuwa wakipata shida kubwa, kwa sababu utapokamatwa mpaka kuprove kwamba alinituma yule, ni wakati wewe umesota sana. Wakati mwingine mara nyingi wanakanwa, mimi sija, kwa sababu yule mgombea hawezi akasema ni kweli nimemtuma, kwa sababu atakuwa anajiharibia. Kwa mara nyingi wanaishiaga au watu kati wanaishiaga pabaya. Kwa hiyo rai yangu ni kama kuna mtu kati na umekuwa hukifanyia hivyo, basi kwenye maeneo haya ya eneo la rushwa usifanye hivyo, kwa sababu mwisho wake ni mbaya sana. Kwa sababu utapokamatwa watadili na wewe, hawatadili na mgombea wako. Mgombea wako ataitwa tu kama kuulizwa ni kweli ulimtuma, hakikubali
Kesi itakuwa kwake yeye.
itakuwa kwake yeye. Lakini ni mara nyingi huwa anakanwa. Unakumbukaga kuna mwaka 2015 wakati wa mchakato wa kupitisha wagombea, nafikiri ilikuwa ni wa moja ya chama cha siasa, kuna mmoja wa Huyo mtukati aliwahi kamatwaga, nafikiri ilikuwa mchakato ulikuwaga Dodoma, alikamatwa na begi kubwa la fedha.
Chama fulani cha siasa hapa nchini.
Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, walimkamata kwamba alikuwa anagawa fedha kwa wale wajumbe
Kwa ajili ya naam,
wanaenda kupiga kura kumpitisha. Kwa hiyo kumbuka, yule mtu alidakwa peke yake na alishughulikiwa peke yake, na sisi hatujawahi sikia kwamba yule mgombea ambaye ilikuwa inasemekana ndio amemtuma yule bwana yes.
yeye kushughulikiwa.
Kwa hiyo yule bwana alishughulikiwa yeye kama yeye. Kwa hiyo sheria haijamwacha au haijamnusuru huyu mtu. Yeah.
Mwakahabala, tunataka kufahamu kama wananchi wana elimu kiasi gani kuhusiana na masuala ya rushwa wakati huu ambapo tunaelekea huko. Hebu tutazame maoni ya wananchi katika ukurasa wetu wa Facebook. Hebu tutazame maoni ya wananchi wetu katika ukurasa wa Facebook kwa ajili ya kuona wao wanaelewa kiasi gani kuhusiana na masuala ya rushwa tukielekea katika uchaguzi mkuu. Exod Mtega yeye anasema viashiria vya rushwa kipindi cha uchaguzi tunavitambua sana, lakini hatuna namna kwa kuwa hakuna mwanasiasa ambaye hatoi rushwa, na kwa nchi hii rushwa haitakwisha kamwe. Chikopa mzee wa Shokali Tanzania kutoka jijini Dar es Salaam, yeye anasema rushwa tunaitambua pale mgombea anapotoa kitu, iwe fedha au nguo, kwa lengo maalum, kwa faida kwa upande wake. Elias Shiguta yeye kutoka Ibondo Katoro kule mkoani Geita anasema kiongozi anapokuja na sera ya kutoa zawadi wakati wa uchaguzi, hivyo vyote ni viashiria vya rushwa na ni vyema tukawaepuka viongozi wa namna hiyo na kuwanyima kura kabisa, kwani wanageuza kura ya mwananchi kuwa vitega uchumi. Ibrahim Hamis anasema hivi, unadhani kwa nchi yetu hii unaweza kupata kura bila kupitisha chochote kwa wapiga kura wako? Sidhani kama sisi tumeshafika huko, maana nakumbuka hata shuleni hivyo vitu vipo kipindi cha kutafuta uongozi. Sembuse huku juu, kama unataka kusindikiza sawa, lakini kama unataka uongozi basi kwenda kwa wapiga kura mikono mitupu, hiyo haiwezi kukusaidia. Anasema kuna msemo unaosema aliye nacho anaongezewa na asiye nacho kinaondoka kabisa. Yeye anatokea kule jijini Mwanza. Mwakahabala, hayo ni maoni ya wananchi wetu kutoka katika ukurasa wa Facebook.
Ndio.
Kwanza tujibu kwa ujumla wake kabla ya kukwambia maoni fulani hasa. Unatazamaje huo uelewa wa wananchi? Unafikiri kwamba wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na rushwa?
Kama tulivyoona kwa maoni ya jumla kupitia maoni yao ambao tumeyaona ni kwamba unaweza tukapata picha ya kwamba watu wanauelewa kwamba kipindi cha uchaguzi ni vitu gani ambavyo huwa vinafanyika na vina tafsiri ya rushwa moja kwa moja. Tumeona kuna watu wamesema masuala ya tisheti, sijui zawadi, wengine fedha. Hiyo tu inaashiria kwamba uelewa upo. Lakini changamoto imekuwepo ya dhamira yao ya dhati kama wananchi kuonyesha kukerwa na vitendo hivyo na kuchukua hatua za moja kwa moja. Hapo ndo pamekuwa pakionyesha mashaka kwamba bado wengine wanaonyesha bado hawapo, huo tayari haupo, kwa sababu kuna mtu nimeona pale anasema kwamba sidhani kama rushwa itaishi kamwe tena, amemalizia neno la kamwe.
Kamwe.
Kwa hiyo kuna baadhi naamini, nafikiri bado hawajaamini kwamba wao pia wana sehemu kubwa ya kukomesha hivyo vitendo vya rushwa.
Kuna vitu viwili hapo Mwakahabala. Cha kwanza, huyu mtu alipotumia neno kamwe, kwangu mimi najaribu kuona kama tunajaribu kusema kukata tamaa.
Ndio.
Je, huyu mwananchi amekata tamaa kabisa kwamba rushwa haitokwisha nchini? Cha pili ni kwamba je, huo utayari ambao umeusema wewe wa sasa wananchi kukubali kwamba hembu tuvikemee kwa dhati kabisa hivi vitendo vya rushwa. Utatujibu hilo sasa hivi mara moja. Tuelekee mkoani Mwanza kwake Innocent Alois. Innocent, habari za asubuhi.
Begi. Asante sana Moses, habari za asubuhi ni njema kabisa. Hapa jijini Mwanza kumekucha na kijua tu kwa mbali na kibaridi baridi hivi. Sijui huko Dar es Salaam.
Dar es Salaam tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwema. Tumeona maoni kutoka Mengine kutoka jijini Mwanza katika ukurasa wetu wa Facebook, na tunafurahi sana kupata ushiriki mkubwa sana wa watazamaji kutoka jijini Mwanza katika vipindi vyetu vya Morning Trumpet. Innocent Alois, naomba nikuache na hao jamaa na wenyewe watupe maoni yao kuhusiana na ufahamu wao wa rushwa tukielekea katika uchaguzi mkuu.
Asante sana. Kabla sijaenda kwao, labda nikufahamishe tu hapa nilipo nipo wapi. Hapa nipo eneo moja linaitwa Mkolani katika wilaya ya Nyamagana, na hiki ni kijiwe cha kahawa maarufu sana katika eneo hili, kinaitwa kwa Mama Hawa, bila shaka, si ndivyo eh? Naam, kwa Mama Hawa. Na hawa ni baadhi ya wakazi tu wa maeneo haya ambao asubuhi kabla ya kwenda kwenye majukumu yao lazima wapite hapa kwa ajili ya kushtua utumbo kidogo. Unajua mambo ya kinga dhidi ya korona bado yanaendelea, kahawa kidogo, tangawizi na kadhalika. Turejee kwenye mada yetu. Hebu tuambie tu kwa ufupi, pengine wewe unaitwa nani na ufahamu wako kuhusiana na rushwa hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Kwa majina naitwa Haji Mohamed, mkazi wa mtaa wa Mkolani, kata ya Mkolani. Kuhusu swala la rushwa, rushwa ni kitu ambacho ni kitu kibaya sana, kwa sababu viongozi ambao wanaopita kwa njia ya rushwa watutendei haki wananchi, bali huwa wanaingia pale kwa pesa zao ili wakavune mapesa, waweze wakahudumia wananchi ipasavyo. Kwa sasa hivi ninawaasa wananchi wachague mtu ambaye ni sahihi, sio wachague pesa.
Labda rushwa yenyewe, tafsiri hasa ya rushwa. Tunafahamu katika kipindi kama hiki wagombea watiania mbalimbali wamekuwa wakianza kutoa pengine zawadi. Sasa zile zawadi hasa ipi ambayo kwako wewe unaona ni rushwa na ipi ambayo unaona pengine si rushwa? Labda nirejee kwako mzee wangu, wewe kwa uelewa wako tuambie unaitwa nani na rushwa katika kipindi cha uchaguzi unaelewa vipi?
Kwa kipindi hiki, kwanza kwa majina, mimi naitwa Mzee Madaraka, naishi Mkolani, mkazi wa Mkolani. Mimi jinsi ninavyofahamu rushwa ni sehemu ya pesa anaitoa mtu kwa madhumuni fulani kufanikisha jambo lake. Mimi ndio ninavyofahamu maana ya rushwa. Tukija upande wa uchaguzi, mtu anapotoa rushwa ni kwamba anatumia pesa kuwanunua watu ili wamfikishe sehemu fulani. Mimi ndio ninavyofahamu.
Labda tunafahamu pamoja na tusema kununua, mtu anaweza akaja labda mathalan nyumbani kwako muda wowote asubuhi au jioni akakupa labda chumvi au sukari, akakukuta na wewe una shida ya sukari, sio? Akakupa sukari, lakini katika hayo mazungumzo yenu anakuambia bana, pamoja na mengine, lakini mimi nitagombea bwana. Hiyo ni rushwa au sio rushwa kwa mtazamo wako? Tuanze kwa majina.
Kwa majina
Wakati tunazungumza kidogo, mtazame mtazamaji kule mjane kutazama.
kwa majina naitwa Simeon Adam Nundo, ni mkazi wa kata ya Mkolani, mtaa wa Kasese. Na nikushukuru sana mwandishi wa habari na mtangazaji wa Azam TV. Na pia nikushukuru kwa swali lako zuri ambalo linaleta na kulenga kuweza kuelimisha jamii, lakini kuweza kuwafahamisha wengine ambao pengine wanafahamu rushwa, pengine hawafahamu rushwa nini maana yake, lakini pengine hawajui madhara ya rushwa katika maisha ya mwanadamu. Labda tu mimi nipende kusema kwa uelewa wangu, rushwa kwanza ni jambo ambalo linamnyima haki mwananchi wa kawaida au mwananchi mwenye maisha ya hali ya chini katika kutendewa haki kwa jambo ambalo analihitaji kwa wakati ule atendewe haki. Lakini ukiangalia katika upande mwingine ulivyosema, kwa mfano mtu amekuja hapa kwa wakati huu kama uchaguzi, aidha labda ameleta fedha kwa ajili ya kujikimu kitu fulani kwa wakati huu, pengine hatuwezi kujua kwamba malengo yake ni kutaka uongozi au nafasi yoyote katika jamii. Lakini ninavyojua anapoleta kitu kile kwa wakati huu au kwa kipindi hiki tulichonacho sasa hivi, moja kwa moja mimi kwa tafasiri yangu naweza nikasema Tayari ile ni rushwa, kwa sababu kama kweli angekuwa na mapenzi mazuri na yenye tija kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu mwenzie, asingependelea akaileta zawadi ile kama zawadi kwa kipindi hiki tulichonacho cha uchaguzi. Kwa hiyo mimi kwa tafasiri yangu tu moja kwa moja nasema tu kwamba kitu chochote ambacho kinatolewa kwa wakati huu kwa mtu yoyote au kwa mwanadamu yoyote, aidha mwenye mapenzi mema au mwenye lengo fulani, mimi natafasiri kwamba ni rushwa ile. Haijalishi kwamba amepokea kitu kidogo au itakuwa ni nguo au itakuwa ni sukari au itakuwa ni chumvi, lakini kwa kipindi hiki tafasiri yake maana yake ni watu ambao wanatengeneza mazingira ya kuweza kuaminiwa zaidi na jamii kwa kupitia kitu au kitu chochote au zawadi ya aina yoyote.
Asante sana. Nirejee kwako Bwana Mohamed, Ya.
Haji Mohamed.
Tuna shida kwenye jamii yetu sasa hivi. Tayari tuna mbunge au tuna kiongozi, tuna diwani, na tunajua tuna changamoto katika mtaa wetu, labda barabara au maji na nini. Wakati huu anakuja anapita kiongozi huyo, labda mnamuomba awasaidie ili jambo. Unadhani hiyo itakuwa ni sehemu ya rushwa?
Hiyo pia ni sehemu ya rushwa, kwa sababu kama miaka 5 au miaka 10 iliyopita alikuwa hajafika, akaja kwa kipindi hiki akasema atoe hicho kitu, hiyo tutaitafasiri kwamba ni rushwa pia, kwa sababu ilikuwa inatakiwa afike mapema na angalia changamoto zilizopo na zitatue, lakini kwa kipindi hiki tunajua ni rushwa.
Labda twende madhara ya rushwa, mzee wangu, hebu tumalizie na wewe kabla sijarudisha kipaza sauti studio. Unadhani madhara makuu ya rushwa ni nini hasa?
Madhara ya makuu ya rushwa kwanza ni kukoswa haki. Haki inakuwa haipo. Moja. Pili, kati ya unayemchagua anakuwa kama amewanunua, kwa sababu atatumia pesa, na ile pesa ili irudi ni lazima sasa aende kwa matakwa yake yeye anayotaka yeye, sio nyinyi wananchi. Ndio madhara ya rushwa hayo.
Naam, Moses, bila shaka umewasikia wakazi wa jiji hili la Mwanza, hususan hapa Mkolani, na bila shaka maoni yao umeyasikiliza na umeyapokea vile ambavyo uliyatarajia. Mimi hapa sina la ziada, labda tu nirudishe kipaza sauti kwako Moses. Mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News hapa Mwanza.
Wakazi hao wa kata ya Mkolani walikuwa naye Innocent Alois ambaye alikuwa akitafuta maoni yao kujua ufahamu ama uelewa wa wananchi kuhusiana na masuala ya rushwa wakati huu ambako nchi yetu ikielekea katika uchaguzi mkuu. Mimi pamoja naye mwanasheria niliyepo naye hapa studioni tumeyasikiliza kwa makini kabisa. Nirejee kwako wewe, umeyasikiliza pia uelewa wa wananchi, ufahamu wa wananchi, elimu kuhusiana na rushwa, unafikiri kwa maoni yale inatosheleza?
Kwa haraka haraka naweza nikasema kwa maoni ambayo amekuwa akitolewa na ndugu zetu wa Mkolani, kwa sehemu yanatia moyo, kwa maana kuna watu wamejaribu kujibu pale kwamba kama kuna kiongozi anaanza kutoa vizawadi zawadi kwa kipindi hiki na kipindi cha nyuma halikuwa hana hiyo kawaida ya kutoa vizawadi. Kwanza wameonyesha kwamba wameibua maswali, lakini pia wanaona hichi si kitendo sahihi, kwa sababu hichi kitendo itakiwa ukifanye kuanzia nyuma, lakini kwa ukifanya kwa kipindi hiki, manake wewe unataka uturubuni kupitia hiki unachotaka kukitoa ili tukupatie nafasi.
Jambo hilo linaturejesha katika swali langu ambalo nilikuacha nalo mwanzo.
Ndio.
Hawa wananchi sasa wameshaona kwamba hiki ni kiashiria cha rushwa. Tukirudi alipokuwa anazungumza Sostenes Kibwengo kutoka Dodoma, akasema kwamba PCCB wanawasaidia wananchi pamoja na wanachama wa vyama katika utoaji wa taarifa. Je, ni mfumo upi ambao unaweza kuwa bora wa utoaji taarifa ili yule mtoa taarifa asiingie katika matatizo na huyu mtu mwingine ambaye sasa katika jambo hili yeye anatuhumiwa kama mtoa rushwa, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Okay, cha kwanza lazima niseme kwamba kwa ripoti ambazo zimekuwepo hapo nyuma, Kwa ambazo zimetoka hivi karibuni karibuni juu ya masuala mazima ya rushwa inaonyesha imani ya watu kwa taasisi ya kupambana na rushwa imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, kwamba watu wameanza kuwa na imani, watu wameanza kuwa na uhuru wa kuripoti vitendo vyote vya rushwa. Hiyo ni ishara nzuri, na ndio maana umeona hata kwenye ripoti ya Afrika tunaonekana Tanzania kupanda. Nafikiri yes, tumepanda sana.
Tunaendelea kupanda
Nafikiri kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri ni kama tumeongoza nafikiri kwenye moja kwa nchi za zilizoonyesha, yes, zilizoonyesha kujidhatiti katika mapambano dhidi ya rushwa.
ukanda wa katika mapambano ya rushwa,
Tunasema ule utashi wa kisiasa kwenye eneo hili kwa sasa hivi unaridhisha sana ukilinganisha na huko nyuma. Kuna uafadhali mkubwa ukilinganisha, japo haimaanishi kwamba rushwa imekoma, bado tunahitaji kuendelea kupiga vita. Lakini nikija kwenye swali ulilouliza ni kwamba rushwa ni kitu ambacho kina manufaa kwa yule anayetoa na anayepokea. Ndo ubaya wa rushwa, ndo changamoto ilipokuwepo hapo.
ndio changamoto ilipo hapo.
Kwa maana hiyo issue inakuwa kwamba yule mtu anayeenda kuripoti, moja, anakuwa kwa hali ya kawaida unaripoti ili yule bwana ashughulikiwe, na kiukweli kwa vifungo vya makosa ya rushwa ni vizito kidogo.
Naam,
Kwa hiyo moja, unamtengezea hatari, lakini pili, ile tu mtu ujasiri wa kutoka kuripoti pia ni jambo la namna yake. Yaani mtu akiwa na ule ujasiri wa kwenda kuripoti ni kitu kikubwa sana. Sasa shida inakuja kwamba huyo mwananchi anaenda kuripoti ili awe huru na kutengeneza ushawishi wa watu wengine kuripoti, ni lazima taasisi ithibitishe kwamba kuna kuwa na usiri wa hali ya juu, kwa sababu kuna hatari kubwa pindi yule anayeripotiwa akijua kwamba ni mtu fulani ndo ameniripoti. Ni kitu cha hatari sana, sio tu katika kuvunja mahusiano, lakini wakati mwingine inaweza ikaenda zaidi ya pale, kwa sababu moja, anajua kabisa huyu anaenda kuniharibia maisha, kwa sababu mtu akishakutwa na makosa ya rushwa, cha kwanza anaingizwa kwenye tunaita yale naming shame list, yale majina ya watu ambao waovu, yes, wachafu.
aliyemripoti waovu, wachafu,
Yani unatangazwa wazi hadharani, jina lako na hiyo rekodi yako itakuwepo hapo kama kumbukumbu.
kama kumbukumbu
Kwa hiyo ile tu inamtengenezea picha mbaya. Kama ni mtu aliyekuwa na heshima yake katika jamii, heshima yake na inavurugia.
inashuka,
Kwa hiyo akikugundua hata kubali yeye, yani hagharamie mambo yote hayo.
kusafisha hiyo heshima yake na vitu kama hivyo.
Yes, kwa hiyo ni hatari.
Wilfred Mwakahabala, sasa hivi ngoja tutazame mkoani Mbeya. Kakuru Msimu, Kakuru Msimu pale jijini Mbeya, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi salama Moses, habari za hapo studio?
Hapa ni njema kabisa. Haya, kwa haraka haraka Kakuru, uelewa wa masuala ya rushwa kwa wananchi uliopo nao hapo ukoje? Tunataka tuwasikie.
Naam, asante sana Moses, ni kweli ni hapa ni katika kituo cha kugeuzia bajaji cha Iganzo ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini kwa jinsi inavyoonekana hapa huwezi kuona bajaji zinakuja na kutoka kwa sababu tayari bado asubuhi mapema sana wanahangaikia malengo. Lakini nao baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao ninazungumza nao kuhusiana wao kuhusiana masuala haya ya rushwa. Habari ya asubuhi.
Salamu salama, hali yako?
Salama, unaitwa nani na tuelezee ufahamu wako kuhusu masuala ya rushwa?
Mimi naitwa Moses William wa Kipembe, ni mwenyeji wa Iganzo hapa. Upande wa rushwa kwa kweli inakithiri au imekithiri au inaleta changamoto ambazo kwa kweli si nzuri, na maendeleo yanakuwa hayapo kwa sababu ya rushwa. Mtu ananunua kitu kwa kutegemea kwamba labda atafaidika yeye, lakini kwa wananchi hawezi kufaidika. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa tunayoipata sisi hapa.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, mara nyingi imekuwa jambo la kawaida sana kwa wananchi kulalamika masuala haya ya rushwa, hasa kuja kudanganywa vitu vichache vichache kidogo ambavyo havina uhalisia wao. Kwako hili unalitazamaje?
Hilo mimi naliona kama ni hiyo ndio rushwa yenyewe, kwa sababu kabla ya wakati haujafika wa uchaguzi anakuwa haonekani katika masuala ya kijamii kushirikiana naye, lakini inapofikia swala hilo huwa wanakuja kutoa hizo takrima, sijui hizo rushwa, ni uharibifu na maendeleo hayatakwenda, tutabaki hapo hapo tumedumaa.
Unamaanisha nini hapa pengine mzee Moses?
Mimi ninachomaanisha ni kwamba hata kama tumemchagua basi tuwe naye ndani hapa hapa kwenye shughuli zetu za kijamii, tushirikiane naye. Na wengine ukiwapa kula anahama na mji huu, ana mikoa mingine, ile ikifika siku anakuja hapa.
Kuomba tena kula. Hiyo kwa kweli sisi huwa tupendezi hiyo. Ndio.
Labda kwa nini sasa ndani ya miaka 5 huyu mtu haonekani, lakini anakuja kuonekana wakati wa uchaguzi?
Si ni kwamba anatununua, ndio maana najua kwamba nikishawanunua watanitumikia tu. Mimi na mimi nitawapa, nani sitawapa kitu, ila wao watanipa na nikula ili niende nikale na mimi huko ninakokwenda. Hiyo ni yeye anakwenda kula, sisi tunaathirika hapa. Sawa. Kwa mfano sasa hivi hapa barabara mbaya na maeneo mengi ni mabaya, lakini wakati wa kampeni mengi yatatengenezwa humu ili waonekane kwamba wao ni wema kwetu sisi. Ndio hilo.
Huyo ni Moses. Kwa upande mwingine, naye mwingine hapa, habari ya asubuhi brother. Unafahamu nini kuhusu swala uelewa wako kuhusu masuala haya ya rushwa? Majina yako?
Jina langu naitwa Abdalla Bashiri. Jina langu naitwa Abdalla Bashiri Mponzi. Kweli kwa upande wa rushwa, kwa kweli kwa sasa hivi imekithiri tena mno. Hasa hasa hususa viongozi wetu ambao tulionao, kweli yale maadili kama maadili kwa kweli hayazingatiwi kwa sasa.
Ni vitu gani hasa ambavyo unaona kwamba wewe ni rushwa kwako, kwa sababu tayari huyu kiongozi tunaye miaka 5, lakini leo hii anakuja tena kwa mara nyingine?
Ninaweza kusema hivyo kwa sababu unaweza kukuta mtu anakwambia kana kwamba nafanya kitu hiki, lakini wakati ule atakapokuwa anasema anaahidi kana kwamba nitafanya hivi, lakini baadaye unakuta mtu huyo haonekani. Alafu unakuja kukuta sasa anakuja kuonekana wakati ule sasa wa uchaguzi, ndio labda anaweza akawadanganyishia kitu fulani, labda kitu hiki na kitu hiki, lakini kwa siku za usoni za hapo nyuma kati ya kuchaguliwa, unakuta mtu hayupo kabisa kabisa, haonekani kwenye nani.
Kwa mfano nyinyi katika eneo hili la Iganzo, diwani wenu aliyepita aliwaahidi vitu gani ambavyo bado mpaka leo hajatekeleza, lakini leo hii anataka kuendelea katika eneo hili?
Masuala ya maji, kama unavyoelewa, hususa masuala ya maji, maji ni uhai. Lakini tumeahidiwa hayo yote, bora yangeacha hata mambo mengineyo, lakini vitu vya muhimu kama hivyo ninavyosema, uhai. Uhai ndio kila kitu. Sasa kama mtu anaahidi vitu kama hivyo alafu matokeo yake tunakuta havitekelezeki, ni vinavyoenda kutekelezwa ni vitu vingine ambavyo tofauti na ambavyo visivyokuwa na umuhimu katika jamii.
Hayo ni mwingine, naye mwingine hapa. Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Peter Komba, lakini kiukweli sio mwenyeji sana wa maeneo haya, kwa hiyo sijahusika sana na mambo mengi.
Swala hili la rushwa unalifikiriaje na unalielewaje kuhusu swala la rushwa?
Kuhusu swala la rushwa, kweli Tanzania saizi limepungua kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais kupambana na rushwa, lakini kwa maeneo haya sijajua sana kwa sababu mimi sio mwenyeji sana wa maeneo haya. Ndio.
Sawa. Unatofautishaje vipi rushwa na takrima? Mtu anakuja na kitu fulani na hapa anasema sio rushwa na wewe
Yani rushwa na
takrima.
hapana, hiyo kuhusu takrima hiyo sifahamu sana kuhusu hiyo.
Mzee, unaelewaje kuhusu rushwa na takrima?
Nafikiri sitamkuwa mwongeaji sana kwa ufafanuzi wa hiyo takrimu,
Uifahamu kwa maana hiyo au?
na ukweli ni huo.
Uifahamu. Mzee Moses, turudi kwako tena. Takrima na rushwa unatofautishaje haya maneno mawili?
Yote ni aina moja hiyo, ila ni Viswahili tofauti, ila vyote vinalenga lengo moja. Takrima ni rushwa hiyo hiyo na rushwa ndio hiyo hiyo takrima. Kwa hiyo unaposema takrima ni kutoa rushwa, kwamba mimi nawanunua hawa kwa hii takrima yangu, ili baadaye mimi nije hapa nifanye yangu mambo yangu. Kwa hiyo na rushwa ndio vile vile, sawa. Kwa hiyo hakuna tofauti hapo,
Labda kipindi hiki cha kampeni hawa wagombea huwa wanakuja na vitu gani zaidi ambao mpaka mnasema ni rushwa?
ni vitu vingi. Kwa kina mama wanapewa kanga, wanapewa nguo za aina mbalimbali. Kwa kina baba wengine wananyosha pombe nini, basi ndio hiyo takrima ya umu na ndio rushwa hiyo, na wengine wanapewa hela. Kwa hiyo kila mtu anategemeana na yeye jinsi alivyojipanga kwamba hao nitaonyesha pombe, hao nitawanunulia kanga, hao nitawapa pesa. Ndio.
Naam. Bila shaka Moses, umesikiliza vizuri maoni ya wakazi wa jiji hili la Mbeya, hasa wakitofautisha kati ya takrima na rushwa. Wanasema ni yale yale tu maneno haya, basi ni majina tu na matamshi yao. Lakini kifupi ni kwamba kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020 ni jambo la kawaida kwa wananchi kuja na hao wagombea kuja na njia mbalimbali. Wengine watapewa kanga kama alivyosema mzee Moses hapa, wengine watapewa pombe na mambo mengineyo ambayo wanasema pengine ni chanzo cha rushwa. Moses.
Nikushukuru sana Kakuru Msimu kutoka hapo jijini Mbeya. Salamu nyingi sana kwa wajina wangu Moses.
Mwakahabala, kwa haraka kabisa tukiwa tunaelekea kufunga mjadala wetu asubuhi ya leo. Umeona tena maoni kutoka kwa wakazi wa jiji la Mbeya, eneo la Liganzo. Uelewa wao ukoje? Na wakati huo huo pia ukimaliza kutujibu swali lile la mwisho kwamba je, wananchi hawa huu mwamko wa wao sasa kuikataa rushwa kwa vitendo wafanyeje?
Okay. Cha kwanza kama nilivyo tumeona ndugu zetu wa Tanzania wenzetu kutoka mkoa wa Mbeya, eneo la Iganzo, wakijaribu kutoa maoni yao na ufahamu wao, uelewa wao juu ya kile wanachokifahamu kuhusiana na eneo la masuala mazima ya rushwa.
Rushwa.
Uelewa upo, watu mpaka kwa kipindi hiki uelewa wanao na wameshajua kabisa hiki kinamaanisha nini, hiki kinamaanisha nini. Umeona hata kwenye issue ya takrima na nini, japo wapo ambao walisema kabisa wao hawaielewi, lakini yupo mwingine aliyesema kabisa, yeah, Moses, yeah, amesema takrima na rushwa ni vitu ambavyo vinashabiana.
Naam. Wazi kwamba takrima hawaielewi ni nini. Wajina wangu yule, usimwache, wajina wangu. Naam.
Yeah, kwa hiyo uelewa unaonyesha ni uelewa upo, lakini kitu ambacho naweza nikazidi kukihamasisha zaidi kwa Watanzania wenzangu ni kwamba tuna wajibu mkubwa sana. Cha kwanza, wajibu wetu mkubwa katika eneo hili ni kukataa. Ni kukataa kutoa rushwa, ni kukataa kupokea rushwa. Hilo ndio jambo la msingi la kwanza, kabla hujafuata jambo la pili ambalo ni kuripoti vitendo vyote vya rushwa, hasa tunapoelekea katika uchaguzi. Unajua ndugu Moses, unapozungumzia rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi, unazungumzia maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya kwa umakini mkubwa, kwa sababu hayo ndio yanaenda kuamua hatima yako wewe na vizazi vyako kwa miaka 5. Sasa kama unaweza ukaamua kwa kusema shilingi 5,000 anaokupa yule mgombea ndio ikawe sababu ya kwenda kuharibu hatima ya maisha yako na vizazi vyako kwa miaka 5, hautasema huko wewe ni mtu makini, au huwezi ukasema wewe ni baba makini au mama makini kwa watoto wako na vizazi vyako.
Kwa kufunga, jawabu lako nataka liwe tu ndio ama hapana.
Ndio.
Hayati Ken Saro-Wiwa katika maandiko yake, moja kati ya stori zake aliwahi kuandika mistari akisema kwamba if you can't beat them, join them. Unadhani wananchi ama wanaharakati ambao wanapinga rushwa lakini wanashindwa katika hii vita ya rushwa wanapaswa kuutumia huu msemo kama kuhalalisha wao kuingia katika rushwa?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Nashukuru sana. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Wilfred Mwakahabala, mwanasheria huyu kutoka katika taasisi ya Sikio kwa Vijana. Na tulikuwa tukitazamia suala zima la ufahamu ama uelewa wa wananchi kuhusiana na rushwa kipindi hiki ambacho Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Jina langu ni Moses Mohamed. Tafadhali nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, lakini pia shukrani kubwa sana kwa mchango wa watu mbalimbali kutoka kule Mwanza, eneo la Mkolani pamoja na pale Liganzo jijini Mbeya. Tafadhali endeleeni kufuatilia kila kinachoendelea kutoka Azam UTV. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hivi sasa namwachia nafasi Mrisho Senga katika Live Entertainment.